Twende twende.
Nanyi watu wa Mungu mataifa yote, na ninyi watu wa Mungu makabila yote, nanyi watu wa Mungu mataifa yote, na ninyi watu wa Mungu makabila yote, simama. Twendeni kumtumikia Bwana, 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 twendeni kumtumikia Bwana.
Hatuwezi peke yetu Baba, shuka tutembelee. Shuka Baba, shuka tutembelee. Shuka Baba, shuka tutembelee. Shuka Baba, shuka tutembelee. Hatuwezi peke yetu Baba, shuka tutembelee. Shuka Baba, shuka tutembelee. Shuka Baba, shuka tutembelee. Shuka Baba, shuka tutembelee. Shuka Baba, shuka tutembelee. Hatuwezi peke yetu Baba, shuka tutembelee. Shuka Baba, shuka tutembelee. Hatuwezi peke yetu Jehova, tunakuhitaji Mesia. Ushuke leo Baba, ututembelee. Hatuwezi peke yetu Baba.
Kwa Yesu.
Mennonite.
Mennonite vijana chapu chapu.
Kimaliza.
Kuchonga chonga sana, unapata faida gani? Kutumika kwa shetani unapata faida gani? Kubomoa ndoa za watu unapata faida gani? Kutumika kwa shetani unapata faida gani? Kusengenya wenzio unapata faida gani? Kutumika kwa shetani wewe ni hasara tu, ni hasara sana, ni hasara wewe, ni hasara tu. Kutumika kwa shetani. Njoo kwa Yesu uokoke leo, uokoke Umepata faida gani kuroga watoto wako? Umepata faida gani kutumika kwa shetani? Umepata faida gani? Umeua mume wako. Umepata faida gani kutumika kwa shetani wewe? Ni hasara tu, ni hasara sana, ni hasara wewe, ni hasara tu kutumika kwa shetani. Ndugu, njoo kwa Yesu uokoke leo, uokoke utapata maishani mwako, maishani mwako. Ni hasara tu, ni hasara sana, ni hasara wewe, ni hasara tu kutumika kwa shetani. Ndugu, njoo kwa Yesu uokoke leo, uokoke utapata maishani mwako, maishani mwako.
Wako mkamate. Maana neno jana alisema tusamehe. Kamata. Tikisa leo jirani yako, tikise, tikise, tikise. Mwambie changamka wewe. Haleluya! Wangapi wanasema mtumishi wa Mungu asimame sasa? Yes. Tuone. Hey, sasa tunaenda kumsifu Mungu. Tunaenda kumsifu Mungu.
Yes.
Kama tunamwabudu Mungu, praise mtatuongoza kama
My God is good. Oh. My God is good. Oh. My God is good. Oh. Mungu yu mwema.
Studio, studio, subiri studio. Hivi kina mama tupo?
Wapo.
Kina mama tupo?
Wapo.
Kimbia
Yesu anaponya, Yesu aokoa, Yesu, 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 Yesu,
Makofi ya shangwe na vigelegele kabisa kabisa kabisa. Jaza hii maiki yangu vizuri, jaza kabisa. Hebu nyosha mkono wako juu, tafuta namna ya kupata utulivu ili usikie neno la Mungu. Mungu akusaidie pamoja na sifa zote, lakini uwe na neema ya kuondoka na neno mahali hapa. Inua mikono yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, uheshimiwe na kuinuliwa jioni ya leo. Wewe ambaye umetufanya tuwe hai, ambaye umetuleta kila mtu kutoka nyumbani kwake, umetuheshimu mno kutupa afya tulizo nazo na neema ya kukuabudu. Umetuheshimu sana kutupa miaka ya kuishi ambayo tumeishi. Pokea sifa na heshima na utukufu jioni ya leo. Bwana, majira yamefika, sema nasi katika viwanja hivi, tufundishe habari zako, maana wanafunzi walikutazama wakasema, twende kwa nani mwingine, maana kwako kuna maneno ya uzima. Wiki nzima yawezekana tumesikia mengi, machumbani mwetu tumeshiba maneno mengi, kwa jirani zetu na marafiki zetu yako mengi ambayo tumeyasikia, lakini tumekuja ili tusikie kutoka kwako. Bwana, nena nasi, nawe utusaidie neema ya masikio yanayosikia, katika jina la Yesu Kristo. Adui shetani, achia nafsi zetu katika jina la Yesu Kristo. Roho ya ukiziwi wa kiroho achia ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Roho ya kiburi na mazoea achia maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba roho ya utulivu katika ulimwengu wa kiroho jioni ya leo, na katika kila jambo litakalotendeka, sifa na heshima na utukufu ziwe za kwako Yesu Kristo, na wote tuseme amina, amina. Fungua pamoja nami kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza, mlango wa 3. Hapa ndipo tulipoanzia. Na kuombe dakika chache sana. Hata kama ulikuwa una haraka, mwambie jirani yako sina haraka. Mtazame usoni, mwambie sina haraka saa hii. Mtu wa Mungu, nikutie moyo ya kwamba usijaribu kufikiri una mambo mengi. Yuko mwenye mambo mengi kuliko wewe, hayupo. Usifikiri ya kwamba una shughuli nyingi za kufanya. Wako wenye shughuli nyingi wamepumzishwa. Ni vyema Bwana akusaidie kuwa na neema ya dakika chache kusema wacha mkate wa uzima uwe ndani ya maisha yangu ili niende nao unisaidie wiki ijayo. Sema amina. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 7, tulianzia hapo. 7, 8, 9, 10. Bwana nisaidie ili watu wako wasisisimke tu, waondoke wakiwa wana neno la kuwasaidia. Anasema wakafumbuliwa macho wote wawili. Hebu sema wote wawili. Baada ya kufumbuliwa macho wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Mungu asiwaone. 9. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Mwambie jirani yako, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Bwana Mungu akamwambia, sorry, uko akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. 11. Akasema, nani alikuambia ya kuwa wewe ni uchi? Neno la ajabu sana hilo, wachungaji. Hata Mungu anashangaa kile mwanadamu anachosema. Wacha niwasalimie, tupungiane mkono jioni ya leo. Wamama, vigelegele kwa Yesu, tupungiane tu mkono wako. Vigelegele tena kwa Yesu. Wapendwa watumishi wa Mungu, tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake kwamba leo ni siku ya 8 tumekuwa kwenye madhabahu hii asubuhi na jioni zikisemwa habari za Yesu. Sema amen. Wangapi wamebarikiwa? Kabisa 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 kabisa. Tunamshukuru sana waimbaji ambao tumekuwa nao, ambao wamekutana na mwanamume Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wacha niseme hapa jioni ya leo, hakuna aliyekutana na Yesu akabaki kama alivyokuwa. Hakuna aliyekutana na Yesu kama aliitwa kahaba atabadilishwa, ataitwa mtumishi wa Bwana. Kama aliitwa mshirikina hataitwa mshirikina tena. Kwa nini hataitwa mshirikina tena? Amekutana na mwenye kubadilisha historia ya maisha ya mwanadamu. Sema amina, amina. Muulize jirani yako, umebadilika? Mtazame bila uso haya, muulize, mahali hapa pamekubadilisha? Asubuhi niliuliza swali moja ibadani, wewe una uzima au una uhai? Maana kuku wana uhai, njiwa wana uhai, bata wana uhai. Kinachotutofautisha na wao ni kwamba wao wana uhai, hawana uzima. Yesu alisema nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Tupie jirani yako jicho, nasikana hana tofauti na kuku. Na ngoja umeze mate, ukicheka unaachia. Sema amina, amina. Makutano sema amina, amina. Kwa nini wengi wanakuja kwenye viwanja vya mikutano wanarudi kama walivyokuja? Hawabadilishwi, hawaoni umuhimu wa kujiunganisha na Yesu. Kwa nini wengi wako ndani ya makanisa hawaoni umuhimu? Ukienda ndani ya makanisa unasikia kuna waliookoka na wasiookoka. Muulize jirani yako, wasiookoka wanatoka wapi? Mshike mkono, wacha mchana mchana mwanga ungalipo, muulize wasiookoka wanatoka wapi? Wewe umevamia kwenye kanisa kutoka wapi? Wewe mshirikina, wewe msihiri, wewe kahaba. Hata tukikutazama namna hii, macho yenyewe ukigeuza tunajua ya kikahaba. Muulize jirani yako, umetoka wapi? Umetoka wapi? Biblia inasema kitabu cha Mwanzo mlango wa 3. Wacha nikuonyeshe mambo matatu ya msingi sana.
Biblia inasema baada ya anguko la mwanadamu, baada ya dhambi kuingia, dhambi kuyashika maisha ya mwanadamu, baada ya dhambi, dhambi iletayo uharibifu kuingia kwenye maisha ya mwanadamu, Biblia inasema jambo la kwanza likajitokeza, la kwanza ambalo linaendelea hata sasa. La kwanza, Biblia inasema wakajiona, wakajijua. Jambo hili ni la ajabu sana. Kabla dhambi haijaingia hawakujiona ya kwamba wako uchi. Sikia nikusaidie jioni ya leo, kuna namna ambayo wala huna sababu ya kusema niende kwa Yesu au siende kwa Yesu, nina dhambi au sina dhambi, mambo yako bayana. Biblia inasema dhambi ikiingia kwenye maisha ya mwanadamu inamfanya mwanadamu ajione, ajijue. Ndiyo maana dhambi ikiingia inakufanya uone ugonjwa badala ya kumwona Yesu. Dhambi ikiingia inaanza kubadilisha mtazamo wako, unaona matatizo yako badala ya kumwona Yesu. Hili ni tatizo la dhambi, ni tatizo la dhambi. Ndio maana nyumba yoyote ikiingiliwa na dhambi, utaona shida inapoanzia. Baba akirudi kwenye biashara, akiingia bafuni, mama anawahi simu. Nani kapiga? Mwambie jirani yako, nani kapiga? Huku Mbalizi hayapo, yako kwetu Dar es Salaam. Na mwingine nikaenda nyumba moja, mama yule analalamika, huyu baba akienda bafuni anazama bafuni na simu. Mchungaji, watu wanavimbwanga. Nikamuuliza, simu imekuwa sabuni? Mama anauliza, mbona unaenda bafuni na sabuni? Anasema, unajua kuna mfanyabiashara mwenzangu anaweza akapiga, kuna jambo muhimu sana. Anazama na simu bafuni. Nikamwambia yule mama, wala usipate shida naye, utapata pressure. Tatizo liko wapi? Tatizo ni kwamba, kwa mfano, wewe ni mke, wewe ni mume. Mlipokuwa madhabahuni, huyu anasema ni mke wangu, huyu anasema ni mume wangu. Katika shida, katika raha, ugonjwa na taabu, katika utajiri na umaskini. Dhambi ikiingia, hamuoni tena katika shida, katika raha, hamuyaoni tena, ila inawageuza, mnajiona kwenye matatizo mlio nayo. Dhambi inageuza macho. Hata ukienda kwenye biashara, dhambi inageuza macho. Wenzio wakiona wateja, wewe unaona hali mbaya. Hata ukienda kufungasha, wenzio wanaona vya kufungasha, wewe hauvioni. Sikia, ikisha kugeuza macho, ndio maana kulogana hakuishi, kusengenyana hakuishi, kutetana hakuishi, kuonana wivu hakuishi, kwa sababu ukishageuza macho, wenzako wanaona mambo ya kufanikiwa, wewe unarudi mikono mitupu. Tayari kinyongo kinaanza, wivu unaanza, aina ya roho mbaya inaanza, na hayo yakishaanza, tayari uwe na uhakika wataendeana kwa waganga. Kwa nini wataendeana kwa waganga? Rohoni hakuna amani. Kwa nini hakuna amani? Dhambi imegeuza macho. Kwa mfano, wewe ni msichana unasema nataka niolewe. Sasa ile dhambi iliyo kwenye maisha yako, wavulana wakikukaribia hawakuoni. Ile dhambi inayoambatana na maisha yako inawageuza, inageuza mema Yasijilie maisha yako. Hili liliwakuta wenzetu hapa. Biblia inasema wakafunguliwa macho, wakajiona wauchi. Sikia, katika maneno haya mistari mitatu niliyosoma, kuna mambo matatu ya kusema kwamba dhambi ilipoingia ilitengeneza mambo matatu. La kwanza ni uhusiano wa Mungu na mwanadamu ulivunjika. Wale waliokuwepo niliwaeleza Isaya 59 mstari wa 2 anasema, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, yamesababisha aufiche uso wake, hata mnaomba yeye hatasikia. Jambo baya sana. Unaomba yeye anageuza uso wake, kwa sababu yeye ni mtakatifu, hataki kusikia. Anasema unatafuta kutazame, maana kwa kawaida Bwana akikutazama hata wanadamu wasipokutazama unatoshelezwa. Sema amina, amina. Bwana akikutazama na kuambia kila aliye mjini atajua unapita hapo. Mpe Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Bwana akikutazama, hey, wacha wewe. Nisikilize mama na msichana, hata kama una gauni moja, Bwana akikutazama watu wataliona ni jipya kila siku. Kwa nini wanaliona ni jipya? Bwana amekutazama. Amina, amina. Nasema watu wa Mbalizi, amina, amina. Nasema amina, amina. Tikisa jirani yako, mwambie Bwana akutazame jioni ya leo. Kazi moja wapo niliyo nayo ni kumwomba Bwana jioni ya leo, wale aliowaficha uso wake, Bwana akaufunua uso wake kwako jioni ya leo. Wale alioficha uso wake mbele ya biashara yao, Bwana afunue uso wake leo. Sema amina, amina. Dhambi ikawatenga. Narudi kwenye msingi wangu. Madhara ya dhambi yanaondoa uhusiano na Yesu. Unaishije sasa? Unaishije na wewe huna uhusiano na Yesu? Hebu acha niwafundishe jambo hapa. Unajua kwa nini wamama wengi kazi mtaani ni kutafuta shoga? Shosti leo ana shosti mama Joyce, kesho ana shoga mama Mariamu, wiki ijayo ana shoga mama Mwakalasia. Yaani yeye ni pekupeku mtaa mzima, akikataliwa na huyu anahamia kwa huyu, anadandadanda, amewafanya wenzake kama daladala. Mkodolee mwenzako macho, muulize ni wewe? Kwa sababu ukikosa uhusiano na Yesu, mwanadamu anabaki mkiwa. Ukikosa uhusiano na Yesu unabaki mpweke. Sasa unatafuta namna ya kujazia. Mwambie jirani yako unajazia. Mwangalie jirani yako mwambie unajazia. Sasa tatizo la kwako wewe ni kwamba unajazia kwa wanadamu. Nataka nikupe shauri jioni ya leo ya kwamba badala ya kujazia kwa wanadamu, njoo ukajazie kwa Yesu leo. Njoo ukajazie kwa Yesu leo. Nisikilize wasichana, unajua kwa nini wewe umegeuza mwili kuwa daladala za mjini Mbalizi? Hebu mtazame jirani yako, mtupie jicho, muulize na wewe umo? Si unajua zile daladala za mjini Mbalizi eh? Inapakia mjini, ikifika hapa inashusha, ikishuka hapa Nzovwe inashusha, ikivuka hapa Iyunga inashusha, Yaani kuna wasichana na wavulana wana maisha hayo. Anapakia Abdalla, anashusha, anapakia James, anashusha James, anapakia Yohana. Yaani ni kijana wa kiume.
Anashusha Joyce, amehamia kwa Mariamu, nitakuoa, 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 nitakuoa. Amepakia, amefika miezi miwili mitatu, ameshusha. Mtazame jirani yako muulize, umepakia vituo vingapi sasa? Ukicheka unameza mate, sema amina amina. Nasema tena, sema amina amina. Nilienda kuhubiri mkutano wa Arusha. Sasa mwenyeji wangu Mchungaji Matias Musi alikuwa Ngarenaro. Wakati tunaenda mahali fulani, sasa tukapita kwenye stendi, baba yule anavuka barabara mtu mzima kabisa, karibia agongwe. Sasa yule dereva wetu wa kanisa akashika breki, ndio anashtuka, asema samahani, samahani, I'm sorry. Ametembea, ameingia barabarani huku macho yako stendi. Kama umekaa karibu na wanaume muulize, uko kwenye kundi hilo? Yaani hata hapa mimi munisamehe, nilikuwa na wasiwasi sana hapa. Hata mratibu alipoita wamama hapa, wamama waje, wamama waje, wakasema sisi wamama wa Mbeya tumekula mchele wa kamsamba, mifupa imejengeka, hips za kutosha zipo, unene upo wa kutosha, tunanesanesa ndani ya Yesu. Wamama wakajimwaga hapa, kuna majanaume kule nyuma wanateremsha udenda. Wewe wacha niseme na wewe jioni ya leo ya kwamba wacha kujiunganisha kwa wamama, jiunganishe kwa Yesu Kristo. Sema amina, amina. Mwambie jirani yako uhusiano na Yesu. Mshike mkono, mwambie uhusiano na Yesu. Wacha nirudi kwenye sauti ya utaratibu uhusiano. Wacha nikubembeleze jioni ya leo ya kwamba mtu wa Mbalizi nisikilize, gharama yote ya siku 8 tulioingia, tumesafiri Dar es Salaam mpaka Mbalizi, tumeacha wake na watoto wetu, tumeacha vitanda na nyumba zetu. Gharama yote hii tunayoingia ni ili wewe urudishiwe uhusiano na Yesu, ili wewe mahusiano yako na Yesu yarejee mahali pake. Sema amina. Yaani unajua gharama yote, gharama yote unaweza ukakuta gharama yote ya majukwaa hii, gharama yote ya waimbaji na vyombo, gharama yote, hawa wote walioko ni wasindikizaji wa harusi. Bibi harusi, bwana harusi ni wewe. Gharama yote hii Yesu amekuandalia wewe, ili ujue ya kwamba wewe ni wa thamani machoni pake. Sema amina, amina. Mwangalie jirani yako, mwambie uhusiano. Mshike mkono, mwambie uhusiano. Sasa wacha niseme hapa polepole, kinachotusumbua kwenye mikutano ya Injili ni kwamba watu wako kwenye mikutano ya Injili lakini hawako tayari wapoteze uhusiano wao na majirani zao, wapoteze uhusiano wao na huyu aliyekaa naye. Kwa hiyo saa nyingine mkisema nyosha mkono, anajaribu kusikia anyoshe, anaangalia, anataka anyoshe, lakini akiangalia aliye naye, shetani anamwambia ukinyosha atakuonaje? Ina maana uhusiano umeondoka, uhusiano umeisha. Na mimi nawaambia wale ambao ni baba na harusi na mabibi harusi wa jioni ya leo, shetani akikwambia watakuonaje, mpe jibu moja, mwambie wataniona nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sema amina, amina. Mwambie jirani yako uhusiano. Unajua kuna watu wako hapa wana uhusiano mzuri na kwaya, yaani wao wameridhika kabisa na kunenepa, wananenepa. Unamuuliza, wewe mbona unapendeza hivi? Anasema huna habari, naimba kwaya kuu.
Ameshiba. Mwingine yuko hapa amerizika, ye ni Mluteri asiye na hila. Akwambia we, yani niokoke niache uluteri wangu? We, mwangalie jirani yako, mwambie we. Ukimweleza anadadavua kama kompyuta, asema nilizaliwa, baba alikuwa mzee wa kanisa, tena walikuwa ndio waanzilishi hapa, nikakuwa nikabatizwa mwaka 1956 na mwaka wa ubatizo anao, na nilipobatizwa wale wazungu wa kwanza walikuwepo. Anakuja na nilipata na kipa imara wa wapi? Yonemes mwenyewe wa Yanga kafungwa. Mwangalie jirani yako, mwambie habari za jioni. Mshike mkono, mwambie habari za jioni. Jaza hii maiki, mwambie habari za jioni. Anakudadavulia. Unajua baba mchungaji, unisamehe, yaani kuna watu hata wakitembea wanatembea kiluteri. Mungu yuko hapa, na tumsujudie, tumche tukatumikie. Ana sauti, amelainisha kona whisky wiki nzima. Bwana oh, litaja jina lake njoo. Yani hapo asipoimba hapo, usione saa ingine unawahi kuingia, wengine wanawahi warushe tu mguu kwenye mlango waimbe hiyo. Wacha niseme na wewe jioni ya leo ya kwamba imba asubuhi, imba mchana, imba jioni, imba usiku wa manane, huna uhusiano na Yesu, hayo yote ni kazi bure. Mwambie jirani yako uhusiano. Niko pale pale, mshike mkono mwambie uhusiano. Hebu nisaidie, mshike mkono, mshike mkono, hebu nisaidie. Muulize uhusiano wako na Yesu ukoje? Akujibu, akujibu wewe unayesikia, akujibu wewe, akujibu uhusiano wako. Unajua saa nyingine ni sindano, zingine zinachomwa kwenye vyumba vya sindano, hazichomwi hadharani. Mchome hapo hapo, tengeneza chumba cha sindano, maana munajuana. Kama ni milevi munakaa hapo wawili hapo hapo. Mwambie mwenzangu tunakunywa sawa, lakini uhusiano na Yesu, kama ni wamama munasindikizana huko mnapopajua. Muulize mwenzangu uhusiano na Yesu ukoje? Hili la uhusiano halina mchungaji, halina askofu, halina nabii, halina mtume, halina Pentekoste, halina Assemblies, halina EAGT, halina Islamic, halina Lutherani, halina tajiri, halina maskini. Kila mwenye mwili lazima atafute uhusiano na Yesu. Sema amina. Gonga bega lake, mwambie usiondoke hapa bila uhusiano na Yesu. Sema naye, mwambie usiondoke hapa bila uhusiano na Yesu. Unajua, hebu acha niseme hivi. Unajua, mtu anayeishi bila uhusiano na Yesu ni kama mtu mwenye simu la 200,000 lakini halina network. Sasa unamwona ni bonge la lijimama, bonge la mama limepanda la Kinyakyusa, bonge la mama la Kisangu la Kinyiha limepanda, lakini na misuko yake yote na liwigi lote na malipustiki na kila aina ya mashedo limejiremba, lakini ni simu lisilo na mawasiliano.
Jirani yako jicho, muulize ni wewe. Na mengine sasa yanakuwa kama yale masimu ya Kichina, ukipiga naongea cha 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 chi cha chi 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 cha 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 cha. Sasa unajiuliza, mimi nataka kusikia Kiswahili, hili la wapi tena? Yaani unaita linaongea lugha ya kipepo badala ya lugha ya mbinguni. Sema amina. Mwambie jirani yako hama. Jambo la kwanza, kwa nini tunaingia gharama na kwa nini ya mikutano hii? Ni kwa sababu lengo la mikutano hii ni kuhakikisha tumerudisha mahusiano na Yesu. Inawezekana wiki iliyopita kuna mahali tuliteleza, inawezekana juzi kuna mahali mambo hayakwenda sawa. Leo rudisha uhusiano wako na Yesu. Sema amina. Usiondoke hapa bila mahusiano na Yesu. Sikia, wako ambao ukisema saa ya maombezi wapo, we atuombeege. Sikia, sikia nikusaidie. Biblia ina majibu ya kila aina. Biblia inasema muogopeni awaye mwili na roho kuliko awaye mwili. Sikia, Biblia inasema wazi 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 wazi. Wacha nisome Zaburi ya 103 ili na wewe usikie. Wacha nisome hapa 103. Wale wanaowahi kwenye maombezi, Zaburi 103. Leo mbona namaliza taratibu? Daudi anasema Zaburi 103 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Daudi anasema, nafsi, hebu tuseme wote, nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Meza mate kwanza, vyote vilivyomo humo ndani. Wewe unajua kabisa kwamba humo ndani waume za watu wamo. Haya, mstari wa pili anasema, nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake. Angalia mstari wa 3 una ujumbe mzito sana. Anasema hivi, akusamehe maovu yako yote. Angalia bii yake, akuponya magonjwa yako yote. Sikiliza, priority katika ufalme wa Mungu si kuponya magonjwa kwanza. Priority ya kwanza katika ufalme wa Mungu ni mwanadamu kusamehewa dhambi. Kwa nini? Kwa cha kwanza ni kusamehewa dhambi? Ni kwa sababu unaposamehewa dhambi unarudishiwa mahusiano. Unaporudishiwa mahusiano, mbingu zinakuwa upande wako. Unaporudishiwa mahusiano, ufalme wa Mungu unakuwa ndani yako. Unaporudishiwa mahusiano, Bwana anakuwa pamoja na wewe. Akishakuwa pamoja na wewe, anasema anakuponya magonjwa yako yote. Tena haishi hapo, haishi hapo. Akikuponya magonjwa, chumba cha kwanza unamaliza, daktari wa kwanza anaponya magonjwa, wanakuambia ingia chumba cha pili. Anasema chumba cha pili anaukomboa uhai wako na kaburi. Maana yake nini? Inawezekana ulikuwa unaumwa, wachawi walikuroga, walishajifumamua, walishakula na sherehe, huyu anakufa, huyu mgongo safari hii, huyu anakufa huyu. Walishachimba na shimo, walishaona huyu anaondoka. Biblia inasema ukifanikiwa kuingia kwenye mahusiano na Yesu, ukisamehewa dhambi, Biblia inasema unaponywa huo ugonjwa. Haishi hapo. Hatua ya pili anasema anawaendea wale waliokuchimbia kaburi, anasema uhai wako nao unakombolewa na kaburi. Sema amina, amina. Jambo la tatu, si uhai unakombolewa na kaburi. Nini maana yake? Maana yake anakuondolea ule uwepo wa mauti juu ya maisha yako. Jambo la tatu anasema kama ni mzee, uzee nao unarejeshwa. Kama ni ujana, ujana nao unarejeshwa. Mpe Yesu makofi. Sasa wako watu ambao wanataka waponywe magonjwa lakini wasisamehewe dhambi. Sikia, cha kwanza si kuponywa magonjwa, cha kwanza ni kusamehewa dhambi. Unajua, ukisamehewa dhambi hapa, hata tusipoona hapa umepona, nina uhakika hata umelala usiku nyumbani utapokea uponyaji tu. Hata ukiwa unalima shambani utapokea uponyaji. Tumpe Yesu makofi yake ya shangwe na vigelegele. Narudi kwenye msingi wangu. Msingi wangu unasema waliondolewa kwenye mahusiano, ndio maana wakakimbia wakajishikiza kwenye miti. Jambo la pili, wanaulizwa mstari wa 9, uko wapi? Uko wapi? Neno hili uko wapi haimaanishi kwamba hawaoni. Niliwaambia kwenye ibada ya Jumapili, alikuwa anawaona. Maana Zaburi ya 139 anasema niende wapi nijifiche na uso wako? Nikichimba shimo wewe upo, nikipanda juu wewe upo, nikienda gizani, giza na nuru kwako ni sawasawa. Anatuonyesha ya kwamba hakuna mahali tunaweza kujificha. Niliwaambia alichokuwa anauliza hapa, anauliza kitu kinachoitwa nafasi. Sema amina, amina. Nasema tena, sema amina, amina. Tikisa jirani yako, mwambie nafasi. Niliwaambia wamama mahali fulani, nikasema usijaribu hata kama mateso, sijui wanasema wewe Joyce kabeba mume wako lelelelelelele. Usijaribu hata siku moja ukasimama unamtazama mume wako au mke wako, mmekasirishana, unamwambia mimi bwana naweza nikaenda kwetu, kwani kwetu nimeua, mimi niko hapa kwa sababu ya watoto wangu. Hayo ni maneno ya mtu mpumbavu asiyetambua neno la Kristo. Hayo ni maneno ya kijinga, achana nayo. Wawe makahaba, wawe wanakushambulia, wawe mawifi zako, wawe mama mkwe, simama, funga kiwebwe kiuno chako, sema sikia shetani, nataka kusema na wewe ya kwamba sijaja hapa peke yangu, hapa nimepewa nafasi na Yesu. Hapa haondoki mtu, hapa haondoki mtu hapa, maana nimepewa hii nafasi na Yesu mwenyewe. Sema amina. Wewe unaelewa kwamba huyo mume uliye naye alisoma primary, alicheza na watoto zamani zile, anacheza solo mdaku na kasichana, wanarusha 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 wanarusha, mbona hajakaoa hako? Anakuwa anacheza maraiti yes, maraiti yes, maraiti yes, maraiti. Kaliko kule mbele ni kasichana ili akashike maraiti yes. Umekanyaga mstari, umekanyaga, umekanyaga, mbona hajakaoa hako? Hako kama right yes, mbona hajakaoa? Ameenda primary, amecheza navyo primary vingi vingi tu. Mwingine ameenda secondary. Miaka hiyo hakuna simu, unaandika kabarua na kupenda, unachora na nembo ya moyo, unachora na mshale ta, unaandika ukiniacha nitakufa.
Mpe Yesu makofi yake. Siku hizi wamerahisishiwa, sio kwamba havipo. Kule kwenye simu vinembo vya moyo vipo, wanatuma vizima vizima. Hebu nisalimie, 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 nisalimie kule pembeni, nisalimie. Nataka nikutie moyo. Hao pia nao hakuwaoa, alipishana na wenye misuko ya kushoto na misuko ya kulia, hakuwaoa. Kwa nini amekuoa wewe? Yesu kakupa hiyo nafasi. Mtu wa Mungu nisikilize, Yesu kakupa hiyo nafasi. Sema amina, amina. Gonga na jirani yako, mwambie Yesu kanipa nafasi. Gonga na jirani yako, gonga na jirani yako, gonga na jirani yako. Wacha niseme hapa jioni ya leo, wacha niseme na watu hapa, haijalishi umezaliwa na wazazi wa aina gani, hata kama ulizaliwa na wazazi wasiosoma, walio chini ya migomba, ulisoma pamoja na mbuzi, lakini leo uko Mbalizi mjini, Yesu alikupa hiyo nafasi. Sema amina, amina. Mwambie jirani yako jikubali. Tikisa jirani yako, mwambie jikubali. Mwambie jikubali. Wacha kujuta. Nimeona kwa sababu watu hawaelewi ya kwamba nafasi Yesu amewapa. Wengine wanajuta, wanasema mbona mimi nafanya biashara, mbona mimi nimeolewa, wenzetu wanaendesha magari, mbona sisi hakieleweki, mbona sisi kimepanda. Wacha nikutie moyo jioni ya leo, Yesu ndiye anayetupa nafasi. Nafasi ametupa peke yetu. Sema amina. Gonga na jirani yako, mwambie nafasi. Gonga, mwambie nafasi. Niliwachekesha kule Dar es Salaam hali fulani, nikasema pale Mbezi Beach, nikasema unajua nyinyi wajinga hamjui nafasi, kwa sababu akili zenu zinawaza mambo makubwa tu. Nikasema wewe una watoto, una binti wa kazi unaye, wala huelewi ya kwamba binti huyu kafanya kupewa nafasi na Yesu kuwa hapo. Unaenda kazini, unaambia kwenye biashara, unaambia wenzako, unajua nimepata binti lakini mjinga mjinga tu, hata simuelewi, binti mwenyewe haeleweki mbele wala nyuma. We niliwachekesha. Fikiria uko hapa Mbalizi, unatafuta msichana, kanatolewa ukombozi, kanatolewa huko vijijini, kanaambiwa unataka kazi, kanasema twende, kuna mama anahitaji. Hakamjui, hakajawahi kuishi naye, hakajui ni mchawi au ni mlevi, ni mchinjaji au ni nani. Kenyewe kanabeba fuko lake, unakapokea hapo barabarani, unakapokea, unaingia wote nyumbani, basi unakapokea, kanaingia pale ndani, dakika mbili vitoto vyote vimeruka juu yake, dada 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 dada, vinavuta masikio, vingine vinavuta nywele, na yeye katulia tu. Dada, ni vitoto vya kwako mwenyewe, lakini wewe mwenyewe umevishindwa, wenyewe umevichoka. Maana ukikaa vinavuta ziwa, mara vinavuta burazia, mara vinavuta masikio, unasema kataniua haka. Tafuta msichana wa kazi, yeye ndiye wa kuvutwa burazia, yeye ndiye wa kuvutwa masikio, yeye ndiye wa kuvutwa nywele. Sikiliza niseme na wewe, huwezi kuyastahimili hayo isipokuwa Yesu amekupa hiyo nafasi. Sema amina. Niliwachekesha sana, nikamwambia kwa ratiba zetu hapa mjini, na nimeona na hapa Mbalizi pako bise. Unaamka asubuhi, unajaza chupa chai na maziwa, baba anaamka hajakaa sawa, anakwambia tumechelewa. Umeshaweka mikate Blue Band, anakwambia tumeshachelewa, twende tu, twende hivyo hivyo, tutajua mbele ya Safari dukani tukafungue, mnaliacha chupa limejaa chai ya maziwa, mikate imepakwa siagi, mmenunua screen Samsung inchi 46 liko pale lisabuufa, hata muda wa kulisikiliza hamna. Mnarudi jioni kama wenda wazimu, mnaangalia tu taarifa ya habari na yenyewe mnalala, hamna anayemwambia mwenzake habari zake. Unaamka asubuhi unaita dada, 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 ingia pale chumbani, chukua mashuka, chukua, dada upike, dada, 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 angalia watoto, dada, dada, dada. Wewe na akili zako unamwachia jumba lote, masabuufa yote, chupa limejaa chai ya maziwa, unamwachia mashuka yako yote. Saa tatu tatu analiwasha lisabufa, anaangalia na skrini huku anapiga na deki. Wewe uko kazini unasema yule haeleweki, simuelewi, hana akili. Yeye na wewe asiye na akili nani? Maana wewe umeacha chumba na vitu vyote, unategemea kupikie. Mwenda wazimu ni nani? Ni wewe usiyejua nafasi za watu. Ile ni nafasi. Sema amina. Tikisa jirani yako, mwambie nafasi. Mtazame usoni, mwambie nafasi. Kwa nini tunaweka mikutano ya Injili? Tunaweka mikutano ya Injili ili walioondolewa kwenye nafasi warudishwe kwenye nafasi zao. Wacha niseme jioni ya leo, kama mama walikuondoa kwenye nafasi ya ndoa yako, leo tutakurudisha kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu libarikiwe. Wacha niseme jambo la tatu, namaliza. La kwanza, mahusiano. La pili, nafasi. Mwambie jirani yako nafasi. Tena ongea kitishi, mwambie nafasi. Chezea wewe. Unajua wewe unalogwa logwa, unalogwa logwa, maana huko kwenye nafasi yako umefanywa bwege na wachawi. Mara ugeuzwe ufanywe kigoda. Ukiamka jamani, mgongo mgongo, jamani mgongo, mgongo. Sio mgongo, wenzio wamekugeuza, wamekufanya kigoda chao. Kwa nini? Hauko kwenye nafasi yako. Ukirudi kwenye nafasi yako lazima wakione cha moto. La tatu ambalo walipoteza hapa, baada ya dhambi waliachwa uchi. Biblia inasema wakajiona wako uchi, spiritual cover. Wao wakadhani shida ile ni ya kimwili, wakaenda wakachukua majani wakashona nguo wakavaa, wakadhani shida imeisha. Mungu aliposhuka wakakimbia. Wanaulizwa, mko wapi? Wasema, Bwana, tuko hapa lakini tuko uchi. Why? Mko uchi vipi na nyie mlishashona majani mkavaa? Mlishatatua tatizo. Mko uchi vipi? Wacha niseme na wewe jioni ya leo, wako watu ambao wametia mablauzi, wametia masweta, wametia masidiria, wametia masuruale, wametia mashati, wanaona wamevaa, lakini ulimwengu wa kiroho wakikutazama wanakuona uko uchi. Utanielewa tu. Kazi ya vazi la kiroho, kazi ya vazi la kiroho lina mambo mawili. Vazi linakutambulisha ya kwamba wewe ni nani, cha kwanza. Cha pili, vazi linakupatia kibali mahali ambapo huna kibali. Mambo mawili. Uwe na uhakika. Wacha niwape mfano hapa. Wacha niseme hapa, mfano. Njoo hapa mtoto, njoo. Njoo, panda hapo, kimbia mara moja. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo peku peku. Wacha tuhubiri hapa.
Huyu mtoto unamuona hivi alivyo kwa sababu ya hivi alivyovaa. Sema amina, amina. Mimi na yeye sasa hivi tukaingia kwenye gari ya Amos, nikaenda naye kwa RPC hapa, mkuu wa polisi wa mkoa wa Mbeya. Nikamwambia yule mkuu wa polisi, nipatie sare ya trafiki. Nikampiga huyu suruali ya bluu, shati jeupe, crown kichwani. Come on. We. Nikaondoka naye pale karibu na njia ya kwenda Mbozi pale, au pale karibu na mwinuko wa Mbalizi pale. Nampa Biblia yangu, wala simpi kingine. Biblia yangu nampa, naambia simama nayo hapa. Kila dereva wa lori atakayetoka kule akiinua macho atamwambia konda wake wale pale. Hawajiulizi, mbona katrafiki kenyewe mbona kadogo vile? Udogo haupo. Hawajiulizi kamesoma wapi, elimu haipo. Hawajiulizi kakituo gani. Hayo maswali yao yote, kadogo kamesoma wapi, kimepanda kimeshuka, hayo yote yamefichwa na lile vazi. Mpe Yesu makofi yake, mpe Yesu makofi yake, mpe Yesu makofi yake, mpe Yesu makofi yake. Wacha wivu, mpe Yesu makofi yake. Hata kameshika Biblia, lile lori likisogea na kaambia tu ingia katikati ya barabara, kanaipiga hatua pap, kananyosha mkono, hakasemi. Yule dereva, inawezekana dereva anaendesha container futi 40 na semi-trailer, nilizee liko kule ndani. Anamuuliza konda kule ndani, kadi ya gari ipo? Leseni yangu iko wapi? Kenyewe kametulia, kakana wasiwasi, hakajitambulishi, sare inakatambulisha. Hakana kibali, vazi limekapa kibali. Sema amina, amina. Akishuka pale kwenye gari utasikia anasema, nini tena mzazi wangu? Tayari kamekuwa mzazi wake. Mwingine asema, nini bosi wangu? Kamekuwa bosi wake. Kenyewe kanameza mato, wangejua kwamba hata kusoma sijasoma wasingesema. Haya yote yamefichwa na lile vazi. Huyu huyu unayemuona akavua zile vazi akaweka kwa polisi, akavaa goti lake hili na sketi yake hii, akaingia barabarani, atagongwa saa hiyo hiyo hiyo. Nakwambia watu watasema jamani, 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 yule mtoto anagongwa. Wanamuita mtoto, jamani, yule mtoto. Alipokuwa na sare ya trafiki walikuwa wanamuita askari, alipovua sare wanamuita mtoto. Angalia tofauti. Alipokuwa na sare waliita afande, alipovua sare aliitwa mtoto. Ndio maana wewe shetani amekuwa akikuonea, maana akikuangalia huna sare. Nasema na mtu hapa, nasema na mtu hapa, nasema na mtu hapa, nasema na mtu hapa, nenda mwanangu, nasema na mtu hapa. Mwangalie jirani yako, muulize, vipi, umevaa hujavaa? Wacha niseme na watu hapa, Yesu nisaidie namna ya kuondoka hapa ili hawa watu waelewe. Wacha niseme na wewe, kwa nini wewe kwenye biashara unapigwa? Kwa nini wewe unafungua duka hauuzi, wenzio wanauza? Tatizo la kwako wewe, umefungua duka huna vazi. Wenzio wanafungua maduka, wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanavalishwa kwanza. Sina muda wa kufundisha Biblia.
Inanionyesha ina mavazi mengi sana, mengi sana. Ndio maana wale makahaba wanaochukuaga waume za watu, cha kwanza wanachofanya, akishadaka mme wako, anaiba vazi lako la ndoa. Utashangaa, acha niwape siri hapa. Utashangaa ghafla ulikuwa umefua nguo, usi umeanika, unashangaa brazia yako huioni, unashangaa nguo yako ya ndani huoni, unashangaa enganjifu huioni, kipande cha kanga hukioni. Maana wanabeba ile nguo kiwakilishi cha maisha yako. Wakishabeba hicho kiwakilishi, ndio maana wamama nawaambiaga acheni kuwa wajinga. Kwenye mkutano, mko sokoni, unasikia msiba umetokea ghafla, asema mwe jamani, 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 James kafa, jamani, jamani, basi tupitie hapa hapo mama James, mimi sina kanga, sija, ni azime ya kwako, una wewe unamwambia chukua, we utajamuazima ile nguo unayomuazima ni kiwakilishi cha maisha yako. Utajarudi nyumbani, maisha yako yamepigwa. Na wako watu hapa, akianza kuuma mgongo, tumbo, akitoka tumbo kuharisha, toa kuharisha kifua, toa kifua sijui matosi, akitoka hili macho, ni kupigwa tu, unapigwa tu, maana maisha yako yamechukuliwa, umeondolewa vazi. Nataka niseme jioni ya leo, yeyote aliyeondolewa vazi lake leo lazima tulirudishe kwa jina la Yesu Kristo. Leo lazima tulirudishe kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina, amina. Sasa ni msichana unataka uolewe, una vazi la bibi harusi. Badala, unajua watu hawaelewi, badala ya kwenda Yesu, Yesu nipe mume, wewe omba uvalishwe vazi la bibi harusi. Ukivalishwa unakuwa attract wenyewe. Bwana asifiwe. Akitoka asubuhi James, Bwana asifiwe. Akitoka mchana Musa, Bwana asifiwe. Akitoka Musa anakuja Abdalla, Bwana asifiwe. Akitoka West, Bwana asifiwe. Yaani wanakusalimia kwa sababu ya ile harufu ya ubibi harusi ulio nayo. Ile harufu ya ubibi harusi inawavuta. Harufu ya sasa wewe umebebwa na wachawi, umevalishwa mavazi ya kichawi. Ndio maana kuna watu wanalala, anaota yuko uchi, analala, anaota amevaa kaniki, analala, anaota amevaa kanga yake ya zamani, analala, anaota imepasuka, analala. Haya yote Yesu anakuonyesha ya kwamba wewe kuna jambo haliko sawa sawa. Simama kwa miguu yako.